Unapenda sana Bwana Yesu, unapenda kumtumikia, ndio maombi yako. Nifanikishe nikutumikie.
Ndio.
Alikutoa mahali wewe Bwana Yesu, ulikuwa na mateso na mahangaiko, sasa hivi hauna pepo.
Ndio. Ndio.
Amen. Hauna pepo, una nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndio kitu unaomba.
Amen.
Na nijaze, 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 nijaze. Inua mikono yako juu. Anakujaza. Wewe ni mponyaji. Wewe uliyedharaulika. Wewe ambaye hauna kazi. Una kazi wewe?
Sina.
Ah. Huyu Mungu anafariji, anasamehe na anatoa kazi. Amenipa kazi hii na wewe anakupatia kazi. Hii ni kazi. Amen. Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Kweli utasema ndio kwa Bwana?
Ndio.
Utamtumikia.
Ndio.
Maana ndio kitu unaomba pale kwenye kiti. Hela na kazi na kumtumikia. Vitu vitu. Hela. Nikutumikie Bwana, nijaze. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msichana huyu. Anahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Mjaze.
Nijaze Roho Mtakatifu.
Neno. Rabobo shekentekere bosindi vya kanta.
Karibu nawe. Oh,
Sema kwa nguvu. Asante Yesu. Rabobo shekentekere bosindi vya kanta.
Baba.
Sema kwa bidii. Sema tena. Lakini wewe ulikuwa uliokoka vizuri, ulirudi tu nyuma, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hujawahi kuokoka?
Sijawahi.
Mbona unakuwa kama uliwahi kuokoka afu kaacha?
Sijawahi.
Hujawahi kuokoka?
Sijawahi.
Unatamani uokoke?
Ndio.
Leo?
Ndio.
Leo au lini?
Siku yoyote ile.
Ah, pigeni makofi. Mimi naona uliwahi kuokoka.
Hapana.
Au haukuelewa kama uliokoka?
Mimi ni Muislamu.
Ah ah. Kuna watu walishakupeleka sehemu ya maombi.
Ndio.
Na ulikuwa umefungwa sana.
Ndio.
Na ulikuwa unaumwa sana.
Ndio.
Oh, ni haribu. Kwa jina la nani? Ukafunguliwa. Ni muda mrefu.
Ndio.
Ndio maana namwambia aliokoka lakini hakuelewa. Umejua?
Ndio.
Walikupeleka sehemu ya maombi. Ulikuwa unaumwa, unasumbua sana.
Ndio.
Akili inavurugika.
Ndio.
Hadi ukashindwa kuendelea na masomo.
Ndio.
Uliokoka lakini haukujitambua. Maana sioni mapepo, naona moto ndani yake. Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana siku hizi unampenda Bwana Yesu, upendi tena Uislamu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Basi leo utampokea Yesu aliyenibadilisha mimi. Amen.
Amen.
Au ukimpokea hapa, maisha yako yatakuwa hivi. Huu utumishi ninaoona ndani yako utalipuka.
Amen.
Anatamani kujazwa. Ai, kumbe hajui hata anatamani nini. Uende na amani. Uliokoka, walimuokoa lakini hakuelewa. Nimekuita hapa nitibue nguvu ya Mungu ndani yako, mama. Mpe leso yako, weka leso yako hapo. Nataka nitibue nguvu ya Mungu ndani yako ili uweze kushinda kesi yako kazini.
Amen. Amen.
Faili lipo. Niharibu kwa jina la nani?
La Yesu.
Faili lipo. Faili lipo.
Ndio Bwana.
Kuna faili unatafuta.
Ndio Bwana.
Kuna faili unatafuta.
Ndio Bwana.
Kwa dogo, lakini mimi natuma malaika kwenda kukuonyesha kesho utaliona katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Rapopopo sheke ntekerebo sindiria.
Asante Roho Mtakatifu. Hujawahi kuniacha mimi Hujawahi kuniacha.
Hawezi kukuacha. Rapopopo sheke ntekerebo sindiria kataya.
Hujawahi kuniacha.
Litaonekana na hii kesi haitakuwepo.
Asante Yesu.
Huyu Mungu uliyemtumainia miaka mingi leo hatakuaibisha.
Asante Yesu.
Mshukuru. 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 Mshukuru tu.
Sijawahi.
Mshukuru. Mshukuru kwa mambo yote.
Yesu, asante. Kumbe Baba Asante unayenipigania kila itwapo leo. Yesu, asante. Asante Yesu.
Chochote ambacho shetani amekificha kwa siri kwenye maisha yako leo kinafichuka kwa jina la Yesu. Wamekuundia vikao vya siri na kesi ya siri kuharibu uchumi wako.
Asante.
Usishike pesa, na ukishika hiyo pesa iyeyuke. Oh, na wanyang'anya na irudisha kwako kwa jina la Yesu. Unaelewa?
Asante Roho Mtakatifu.
Mbona unaumiza moyo wako?
Nimekuona Bwana.
Wote kabisa.
Nimekuona Yesu wangu.
Hata leo asubuhi umetoka kuumizwa.
Nimekuona mimi.
Kuna mtu amekukwaza sana ukasema nisipokimbilia kanisani leo nitakunywa sumu.
Baba yangu. Asante Yesu. Oh,
Simama mama. Kuna mtu amekukwaza leo asubuhi. Chakula hapa hakipiti.
Ndio, ndio.
Leo na tatizo kubwa ambalo kama usingekuja kanisani leo ilikuwa ni basi.
Kwa kweli. Shafikia uamuzi mbaya.
Wakujiua mimi sinaona. Yaani leo unasikia uamuzi mbaya leo fiki. Leo unaenda kanisani nasikia kuna nabii. Nasikia kuna nabii. Na mzumu mawazo yake asubuhi. Mimi nasikia Mungu kuna nabii. Naenda huko akuzamu. Bwana Yesu usiposema na mimi nikirudi na kunywa sumu ya panya.
Kweli kabisa. Ndio.
Hautakufa mpaka ufikie miaka 70 na. Ona uchungu. Alafu tukiimba yeye ni baba anaweza na yeye. Baba unayeondoka mwenye suti nyeusi, Mungu ameshasikia mahitaji yako. Hujaelewa. Kuna kikao anaenda huko, laiti angesikiliza huyu nabii. Kuna kikao anaenda, mwache. Ana neema, Mungu atamsaidia. Kuna kikao anawahi cha hela. Nitaka nimwambie atakavyoenda kusema na lakini nampenda Yesu, atamsaidia kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mkono kule aliko. Baba, tunamfunika kwa damu ya Yesu, mtetee na umpiganie katika jina la Yesu. Amen. Hajaelewa. Inua mikono yako juu. Wewe dada.
Abe.
Achilia, msamehe huyu mtu. Kwanza huyu asubuhi huyu. Unaishi naye? Hata hiyo nyumba leo ulisema utarudi.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu ni mfariji. Bwana Yesu anakuponya na kuwa moyo wako na roho ya mauti. Pepo unataka huyu dada afe, toka kwa jina la Yesu. Achia moyo wako. Toka, toka, toka.
Upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Toka, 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 toka. Kamba iliyomfunga miaka mingi. Kamba ya mateso na mahangaiko. Toka! Haraka! Toka! Toka! Mwachie. Rapopo sheke ntekere bosindi ya kantara. Raika ntakara bosheke remosi. Toka! Mwachie. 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 Usilie tena, umeshapata kazi. Toka! Achie maisha yake. Simama. Rapo bosheke ntekere bosindiria kanta. Sema asante Yesu. Sema kwa